Taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishina msaidizi mwandamizi wa polisi Onesmo Lyanga, akitoa taarifa kuhusu hali ya usalama kuelekea sikukuu ya Pasaka, amesema jeshi hilo limeimarisha doria kwa njia ya mtandao, mbwa, farasi, pikipiki na magari ili kuhakikisha sherehe hizo zinapita katika hali ya usalama.
Jukumu la Jeshi la Polisi katika sherehe hizi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ni kuhakikisha kwamba sherehe inasherehekewa kwa utulivu na amani kabisa kwa mwana Dodoma. Hii itatokana tu na sisi kama Jeshi la Polisi na wenzetu wote tunaoshirikiana nao kuimarisha usalama wa watu wetu wote kwa kufanya doria za mitandaoni za miguu, tumia mbwa na farasi, pikipiki na magari katika kipindi chote cha sherehe hii. Watakapotuona wananchi wetu tukiwa tunapita katika mitaa mbalimbali, basi waendelee kutuunga mkono na kutupa ushirikiano. Na pale wanapoona viashiria vya uvunjifu wa amani, namba zetu za simu wanazo na tumekuwa nazo muda mrefu, tuna mashirikiano nao. Kwa hiyo watujulishe mara moja ili tuweze kuweka utengamano pale ambapo panaonekana panataka kuleta mushkeli. Natoa wito kwa wananchi na wakazi wa Dodoma kuchukua tahadhari ya kutosha kabisa kutoacha nyumba zao pekee bila mwangalizi. Tulikwisha kuelekeza kila dhehebu kuwa na kamati za ulinzi na usalama katika nyumba zao za ibada. Hivyo kamati hizi ziimarishwe ili ziweze kusaidia kuona usalama. Mathalani, mtu ameenda na gari lake pale, ameenda na baiskeli, ameenda na pikipiki kusali. Kwa hiyo sio anaenda kusali alafu akitoka baiskeli au pikipiki haioni tena. Kwa hiyo tungeliomba hizi kamati za ulinzi zilizoko katika maeneo yetu ya ibada, basi wawe makini pia na kuona kwamba kuna kuwepo na usalama wa kutosha. Pamoja na kwamba tutatoa askari wetu, lakini makanisa ni mengi sana na nyumba za ibada ziko nyingi. Kwa hiyo ni vema nao wakachukua tahadhari. Watu waepuke tamaa za ulevi, kwamba sasa tunaingia kwenye sikukuu. Tunaposema sikukuu tusimaanishe tu ni pata vilevi na kupoteza uelekeo. Watu wanalala ovyo mabarabarani, majiani, kisa amekunywa pombe kupita kiasi. Hapana, tule kama chakula. Kwa hiyo tusilewe tukapitiliza. Na kwa wale ambao wanatumia vyombo vya moto, ukisha kuona wewe umeshapata, usithubutu kuendesha gari au pikipiki yako wakati uko katika hali ya ulevi namna hiyo. Ni vyema ukaacha, ukaomba msaada na gari yako ikahifadhiwa sehemu salama au pikipiki, na ukaenda nyumbani ukapumzika, alafu ukaifuata baadaye kesho. Pia tumepiga marufuku disco toto. Disco toto zinavutia sana watoto na watoto wako wengi sana. Sasa kuna watoto wengine kulingana na umri wao hawawezi wakaweza kuhimili. Inapotokea sitofahamu wanakanyagana na hatimaye tunaweza tukakuta kwamba tumewapoteza watoto wetu katika furaha ya namna hiyo. Kwa hiyo tunasema kwamba hizo disco toto hapana. Watoto watakaoenda katika maeneo mbalimbali ya sherehe waongozwe na watu wazima, waangalizi wao au walezi wao au wazazi wao. Pia niwaonye madereva wetu wa vyombo vyote vya moto Waendelee kuchukua tahadhari na waendeshe katika hali ya udereva rafiki. Udereva rafiki kwa maana kwamba dereva mwenzako amekosea, sasa na wewe usiseme uko sawa tu, kwa hiyo ung'ang'anie, kumbe ungeweza ukaepuka hiyo ajali kwa kupisha. Wewe unasema mimi sipishi, yes ndio amekosea, lakini mchezo unaofanya namna hiyo basi ni mauti kwenu nyote au na kwa watu wengine. Kwa hiyo tuwe na udereva ule wa kirafiki pia.